Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapishwa rasmi hii leo, tayari kuanza rasmi awamu yake ya tano ya urais itakayoambatana na mamlaka makubwa zaidi kuliko ilivyowahi kushuhudiwa. Putin mwenye miaka 71 anaianza awamu ya tano ya miaka 6 baada ya kushinda uchaguzi wa urais ambao hata hivyo ulisusiwa na upinzani. Lilian Mtono ana taarifa zaidi.
Kwenye shughuli ya uapisho, Rais Vladimir Putin amesema anayachukulia mamlaka ya urais nchini humo kama jukumu takatifu, akisisitiza katika ukumbi wa St Andrew ambako amekula kiapo kwamba kuitumikia Urusi ni heshima kubwa, wajibu na jukumu takatifu, huku akiwarai raia wa taifa hilo kuvikabili vikwazo dhidi yao kwa kuungana pamoja.
Уверен, мы достойно пройдем через трудный рубежный период.
Nina imani kuwa tutapita katika kipindi hiki kigumu kwa heshima.
Станем еще сильнее и обязательно реализуем долгосрочные планы и масштабные проекты, направленные на достижение цели развития.
Tutaimarika zaidi na bila shaka tutatekeleza mipango ya muda mrefu na miradi mikubwa inayolenga kufikia lengo la maendeleo.
Putin alishinda uchaguzi wa urais wa mwezi Machi kwa asilimia 87 ambao hata hivyo ulikosolewa na si tu waangalizi wa kimataifa bali pia watetezi wa haki na upinzani. Hata hivyo, baadhi ya mataifa kama Marekani na ya Ulaya yamesusia shughuli hiyo kutokana na mvutano mkali uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini kwenye hotuba yake ya leo, Putin amesema Urusi haijaondoa uwezekano wa mazungumzo na mataifa hayo, ingawa akasisitiza kunatakiwa kuwepo na uwanja sawa na kuongeza kuwa Urusi iko tayari kushirikiana na mataifa mengine. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Rais Putin baada ya uapisho huenda akapendekeza waziri mkuu atakayeiongoza serikali yake ijayo. Kulingana na katiba ya Urusi, serikali inatakiwa kujiuzulu wakati awamu mpya ya rais itakapoanza na kumpa nafasi kuteua waziri mkuu mpya bungeni. Kiongozi huyo amekuwa rais kwa karibu robo mwongo sasa. Anatajwa kuhudumu nafasi hiyo kwa kipindi kirefu zaidi tangu enzi ya Joseph Stalin, na kulingana na katiba, awamu hii mpya itafikia ukomo mwaka 2030. Katikati ya utawala wake ulioanzia Urusi iliyoanza kuinukia baada ya kitisho cha anguko la kiuchumi hadi kuwa tishio la usalama wa ulimwengu na kutengwa na mataifa mengine, Putin aliivamia Ukraine na kuibua mzozo mkubwa kabisa barani Ulaya ambao haujashuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia, hatua iliyosababishwa kuwekewa msururu wa vikwazo na mataifa ya Magharibi. Sasa anayegeukia China, Iran na Korea Kaskazini ili kupata uungwaji mkono. Swali lililopo sasa ni kipi hasa kiongozi huyu wa miaka 71 atakifanya katika kipindi hiki cha miaka 6, si tu nyumbani bali pia kwenye uga wa kimataifa. Wanajeshi wa Urusi wanazidi kuchukua udhibiti wa maeneo nchini Ukraine, huku mpinzani wake Kiev akiwa anahangaika kutokana na upungufu wa wanajeshi pamoja na silaha.